Safi.
Mechi imeisha, mmepoteza kwa mabao 3-1.
Ni kweli mechi imeisha, tumepoteza kwa mabao 3-1. Cha kwanza nashukuru Mungu. Tumeanza mechi salama, tumetoka salama. Tumepambana kwa uwezo wetu, but matokeo ndio yale yale yametokea vile vile, tumepigwa 3-1.
Mmeonekana kuwakamia sana Yanga na pengine watu wanaweza kujiuliza kwamba mlikuwa wapi kwenye mechi zilizopita mpaka mkakamia mechi ya mwisho.
Unajua mpira una mambo mengi. Unaweza kucheza game nyingine kama leo mnapigwa kama magoli 5, game ijayo mnaweza kucheza vizuri. Inategemea na mmejiandaaje kwa kuhusu hiyo mechi, psychological yenu imekuwaje, na kama mmepambana vizuri lazima mufanye vizuri.
Na timu imeshuka daraja na sasa hivi wewe bado ni golikipa Singida. Tutarajie kukuona kwenye ligi daraja la kwanza au mipango yako imekaje?
Mimi cha kwanza sina mkataba na timu, but kesho langu anajua ni Mungu. Kama naweza kupata timu kwenye ligi kuu, naendelea kucheza ligi kuu. Ninaamini kama napata timu nyingine haiwezi kutokea kama vile vile tumefunga kama magoli yale. Na mnanijua mimi nimecheza timu kwa Mbeya City, nimekuwa na clean sheet nyingi na uwezo wangu mnaujua. Kama tumefunga zile goli nyingi, sio kama mimi ni kipa mbaya, mimi ni kipa nzuri, najiamini. Yaani najiamini naweza kupata timu nzuri kwenye hii ligi kuu.
Kuna tukio pia tumeona umelifanya pale baada ya game kumalizika, umeenda kuomba viatu kwa rafiki yako Ditram Nchimbi ambaye ulicheza naye Mbeya City. Hii imekaje?
Yule ni rafiki yangu kutokea Mbeya City, sijamwombe kiatu, but yeye kanipa kama zawadi. Mnaona kiatu changu ni kizuri na viatu vizuri, kanipa kama zawadi kuwe kumbukumbu. Kama naenda nyumbani nakuwa kama nachangalia kile kiatu namkumbuka Ditram Nchimbi, yule nimecheza naye Mbeya City, saizi anacheza timu kuu huku Tanzania, Young Africa. Na mimi namuombea afanye vizuri, aendelee vizuri, na hapo kama anakuwa na uwezo wa zaidi kutoka hii nchi ya Tanzania kwenda kucheza nchi zingine, kwa mimi inakuwa nafurahi sana.
Na wewe unatamani na wewe pengine siku moja ukajumuika naye kucheza Young Africans?
Inawezekana kwenye mpira. Nena kwa nimekuambia mara kwanza mimi ni kipa nzuri. Kama ninacheza timu kama zile, unaenjoy mpira tofauti na timu ndogo ndogo, kunakuwa na mambo mengi.
Msimu huu umejiunga na Singida United kwenye dirisha dogo la usajili. Pengine kwa tathmini yako tu, ni timu gani ambayo imekuvutia sana msimu huu katika ligi kuu?
Kwa saizi siwezi kuzungumza chochote kwa kuhusu kwa timu hizo zinakuwa kama zinanitaja, but ninaamini nitapata timu.
Yaani sio timu ambayo inakutaka, imekuvutia, yani kwamba umependa ilivyocheza, ilivyopambana mpaka ligi inaisha.
Msimu huu kwa ukweli Simba imecheza mpira mzuri sana na inapambana sana na wachezaji wazuri, apambanaji, na mnaona matokeo anapata na mpira wao unakuwa nzuri kama ule unachezewa kwenye Ulaya.
Wewe unaridhika kwamba wale walistahili kwa mabingwa?
Ni mabingwa wa nchi hii ndio amestahili because ameshinda timu zingine na pointi nyingi sana. So ni mabingwa nchi hii.